Na leo siamini kama umesaliti mpenzi. Kumbuka nilikukuta kijijini Sitimbi, umebeba mahindi na furushi la magimbi. Nguvu zilinishia mithili ya mfamaji, nafsi nayo ikakiri kwamba kweli nakuhitaji. Kigori mwenye umbo kama la mdori, wala sikutaraji ungepiga nami stori. Nilifurahi kuweza kukufahamu na nikakuahidi subiri zangu salamu, kwa kuwa nilikwenda tu kumtembelea bibi. Yote yaliyojiri tukumweleze ilibidi. Wote walishangaa kusikia nataka mchumba, kwani vijana wengi wa mjini tuna kasumba. Wakaweka kikao niweze kutoa posa, niliapa kujua iwapo ningekukosa. Walinikabidhi nirudi nawe mjini, na nikakusisitiza mjini kuwa makini.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Alikuwa mzuri mithili ya malaika. Alipotua mjini Zubeda nilipata shika. Hakika nionekana alikuwa mgeni wa jiji. Nilipovua viatu nilivikuta ndani ya friji. Alifanya vibweka, washikaji wakanicheka. Hakutaka kitanda, lilala kwenye mkeka. Alipokuwa akiona magari alikimbia, akimwona mtu kwenye TV anamwamkia. Kila alichofanya alikuwa anakosea. Nilimvumilia kwa kuwa hajazoea. Hakai kwenye sofa, alikuwa anakaa chini. Mafuta ya kupikia eti anayapaka mwilini. Namnunulia soda hataki, anataka togwa. Nikimletea keki hataki, anataka boga. Majirani walimpenda sababu ya uzuri wake, nasikitika mashangingi wakawa rafiki zake. Akaanza kunywa pombe alipokwenda kusuka. Usiku anatoroka tena kwa kuruka ukuta. Nilipokuwa natoka naye nyuma anatoka. Nikimtuma kitu anadai eti amechoka. Nikienda kazini ndani analeta mabwana, magari ya kifahari yakawa yanapishana. Hakika starehe za dunia zikamteka, hatimaye hata nyumbani pia akatoweka.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.
Nilipigwa na butwaa, mtaani walinishangaa, nilikosa raha, hata nafsi ilikata tamaa. Kujua huyu binti ni mzima au amekufa, ilibidi niombe watu msaada wa kumtafuta. Kumbe anaonekana viwanja vya kila aina, leo yupo na mzungu na kesho yupo na mchina. Nilipata shauku ya kutaka japo kumwona, ingawa niliamini moyoni ingenichoma. Kweli tulimtafuta kwenye kumbi tofauti, ili nihakikishe kweli hajapatwa na mauti. Nikamkuta kasino la Wadachi na Walatino akigonga mvinyo, washpapi ya spinyo, flex ya espinyo na pamba za mandalino. Macho alinitoka mithili ya zinko binyo. Hakika alipendeza kwa stela alizocheza, na kila aliyemtazama alitamani kumchombeza. Kwa pozi na dharau alijifanya amenisahau, wakaniona takataka mbele ya washika dau. Ilibidi niondoke machozi yakinilenga, shetani kesha nitega na tunda langu kamega. Akapata mimba aliyempa kumtambua, na wote aliowafuata eti wakakana kumjua. Zubeda na mimba yake hakuwa na pa kuishi, hakujua ale nini na vipi apate riziki. Ghafla hifadhi yake ikawa ni stendi ya basi. Siku nyingine mvua ilimnyeshea kupita kiasi, akarudi nyumbani eti arudiane nami, kurudi kwao watake mimi na familia ndani.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasaliti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tumependana. Majeraha makubwa na jeruhi moyoni, mimi nimeshamuachia Maulana.